Na leo ningependa kukuletea historia ya msanii ambaye pia ni mbunge wa Mikumi, nikimzungumzia Professor Jay. Lakini nikukumbushe pia unaweza kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram ambao ni Talent Online TV. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza unapitia channel hii, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Maana iko hivi, Joseph Haule aka Professor Jay alizaliwa mnamo tarehe 29 Desemba mwaka 1975 na ni msanii wa muziki wa hip hop, lakini kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Anafahamika zaidi kwa jina lake halisi la kisanii kama Professor Jay. Katika Tanzania, Professor Jay anatazamika kama msanii aliyekuwa ameweza kuwateka wazee waweze kusikiliza muziki wa Bongo Flava, hasa kwa kibao chake alichokifanya akiwa na kundi la Hard Blasters ambacho kilienda kwa jina la Chemsha Bongo. Professor Jay anatokea katika kundi la Hard Blasters Crew. Kundi hilo ni moja ya makundi yaliyofanya muziki huo ambao ulijulikana kama muziki wa kizazi kipya kukubaliwa na sehemu kubwa ya Watanzania walio wengi. Maisha yake ya muziki yakoje? Professor Jay alianza shughuli za muziki mnamo miaka ya 90 hivi na alijiunga na kundi hilo la Hard Blasters Crew, kwa kifupi unaweza ukasema HBC, mnamo mwaka 1994, na mwaka 1995 Jay na HBC, yani Hard Blasters Crew, walishinda kuwa kundi bora la hip hop nchini Tanzania. Jay na HBC walitoa albamu ya kwanza iitwayo Funga Kazi, ambapo hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2000, ambapo albamu hiyo iliaminika kwamba ilileta mapinduzi makubwa sana ya muziki wa hip hop hapa nchini TZ ama Tanzania. Albamu hii yenye ujumbe mzito ina nyimbo kama vile Chemsha Bongo na Mamsapo ambazo zilichangia kufanya muziki wa Bongo Flava kuwa wa kila rika na kupewa heshima zaidi. Kabla ya hapo muziki huu ulionekana kama muziki wa kihuni hivi, kwa hiyo kila mtu aliamua kupotezea fulani hivi. Lakini maisha binafsi ya Jay yakoje? Ni kwamba Professor Jay aliamua kuwa msanii binafsi mnamo mwaka 2001, na ni muda mfupi baada ya hapo akatoa albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Machozi, Jasho na Damu. Albamu hii ilivuma haraka sana na kumfanya Professor Jay kupata tunzo ya kuwa mtunzi bora wa hip hop nchini Tanzania kwa nyimbo yake ya Ndiyo Mzee kutoka kwenye album hiyo ambayo ilifanya as I said before mwaka 2001, na hii ni baada ya kuachana na HBC, yani Hard Blasters Crew, na akifuatiwa na nyimbo ya Piga Makofi na Bongo Dar es Salaam. Mnamo mwaka 2003 alitoa albamu ya pili iitwayo Mapinduzi Halisi ambayo nayo ilishinda tunzo ya Kili Music Awards kuwa album bora ya muziki wa hip hop nchini Tanzania kwa mwaka 2003. Albamu hii imembeba nyimbo kama vile Zali la Mentali, Msinitenge na Promota Anabib. Nadhani wengi ambao mmekuwa mnafuatilia Professor Jay ama Joseph Haule mtakuwa mnafuatilia kitu kama hicho ama mnanisoma anazungumzia issue gani. Lakini mnamo mwaka 2006 Januari alitoa albamu ya tatu iliyoitwa JOSEPPH. Jina la albamu hii alitokana na nyimbo iliyotoka mwanzo kabla ya album kutoka. Nyimbo hii ilichaguliwa kuwa nyimbo bora ya Bongo Flava kwenye BBC na Radio 1 Awards. Mpya Hewani kuteuliwa kuwa ni album bora ya hip hop, muziki bora, nyimbo za hip hop na nyimbo bora ya hip hop ya mwaka kwenye Kili Music Awards mwaka 2016. Lakini pia ni Kusaidieje na baadaye Kisima cha Music Awards ya Kenya ilikuwa nyimbo bora ya hip hop na video bora ya hip hop kutoka nchini Tanzania. Ushanielewa hapo eh? Lakini tunzo alizozipata Professor Jay, ya kwanza ni Kili Music Awards ikiwa ni mnamo mwaka 2003, lakini BBC Radio 1 Awards ikiwa ni mnamo mwaka 2006, Kili Music Awards mwaka 2006.
Lakini muktasari wa albamu zake ni kwamba na Aluta Continua alitoa mwaka 2007, ipo njiani, ilikuwa njiani kwa kipindi hicho kutolewa. Lakini JOSEPH mwaka 2006, Mapinduzi Halisi mwaka 2003, lakini na Machozi Jasho na Damu ikiwa ni mnamo mwaka 2001. Kwa upande mwingine, labda ungependa kufahamu elimu ya Professor Jay iko vipi mpaka leo hii tunamuona ni mbunge lakini pia msanii. Ni kwamba education level ya mshikaji ni standard 6, yani kwamba ni kidato cha 6. Of course mshikaji hakuungaunga, lakini pia kwa wengine ni kama tunavyofahamu ni mbunge kutoka kule Mikumi, lakini pia akitokea Chadema, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo Professor Jay anavipenda sana, kwa sababu ukiangalia baadhi ya nyimbo zake, Ndiyo Mzee Sio Mzee, ni moja kati ya kama ndoto zake hivi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaweza kuhaso kupigania zile ndoto ambazo walizonazo, Jay ni moja kati ya watu ambao kweli wana ushawishi mkubwa mkubwa sana. Bwana, nikumbushe kama ndo mara ya kwanza unapitia Talent Online TV, hakikisha kwamba hawachi kugusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Niseme kufikia hapo sina la ziada. Pia nikukumbushe tufuatilie kwenye mtandao wetu wa Instagram ambao ni Talent Online TV. Asante na nikutakie siku njema.